Yafahamu matukio matano ambayo yalitikisa Marekani. Marekani ni taifa kubwa kiuchumi ambalo linatajwa kuwa ni taifa namba moja duniani lenye nguvu ya ushawishi kwenye maeneo mengi ikiwamo kijeshi, kisiasa pamoja na kiuchumi. Mara nyingi limekuwa ni mstari wa mbele kwenye kuchukua hatua ama maamuzi yenye kugusa jamii kubwa. Nguvu zake zimefanya kuwa taifa lenye watu wengi ambalo wanalipenda, yakiwemo mataifa mbalimbali, lakini pia ni moja ya mataifa ambayo yanachukuliwa kutokana na maamuzi na wakati mwingine ambayo inatafsiriwa kwamba kuingilia utamaduni ama masuala ya nchi zingine. Pamoja na hilo na kuwa na nguvu hizo, taifa hilo limekuwa likipitia misukosuko mingi ambayo inaitikisa kihistoria na kuacha kumbukumbu ambayo isiyofutika. Baadhi ya matukio ambayo yasiyosahaulika kwa Marekani ni kama haya yafuatayo. Namba tano. Namba tano ni shambulio katika ubalozi wa Marekani huko Teherani nchini Irani. Katika miaka ya 1970 kuliibuka vuguvugu la kiutawala baada ya vijana wengi wa nchi hiyo kupinga utawala Mohammad Reza, na kukafanyika maandamano ya ghasia katika maeneo mengi kuonyesha kuchoshwa na utawala wa kiongozi huyo ambaye alikaa muda mrefu madarakani. Julai mwaka 1979 anakuambia ililazimika kuachia ngazi na kukimbilia Misri, na Ayatollah Khomeini aliyewaahidi uhuru zaidi watu wa Irani akaingia madarakani. Novemba 4 mwaka 1979 kundi la wanafunzi wa Irani lilivamia ubalozi wa Marekani ulioko Teherani na kuteka zaidi ya Wamarekani 60. Kwa nini waliamua kuteka Wamarekani? Ni kwa sababu rais wa Marekani wakati huo Jimmy Carter aliamua kuruhusu Shah kutibiwa ugonjwa wa saratani nchini Marekani. Hilo liliwauzi sana wa Irani. Wanafunzi hao waliruhusu mateka wachache ambao walikuwa wagonjwa na Wamarekani weusi kabla ya kuachilia mateka wote Januari 21 mwaka 1981, siku 444 baada ya ghasia kuanza na masaa machache tu baada ya Rais Ronald Reagan kuapishwa kuchukua nafasi ya Carter. Tukio hilo halitotoka kichwani mwa Marekani. Shambulio la nne ni shambulio la ubalozi wa Marekani mjini Benghazi pale Libya. Wanasema kushambuliwa kwa ubalozi wa Marekani nchini Libya ni pigo lingine ambalo limeitikisa Marekani. Ilikuwa ni Septemba 11 na 12 mwaka wa 2012 katika ubalozi huo ambao ulikuwepo Benghazi, wapiganaji wa Kiislamu walivamia usiku na kuendesha mashambulio ambayo yalisababisha vifo vya Wamarekani wanne akiwemo balozi wa Marekani nchini Libya. Kifo cha balozi huyo kilikuwa cha kwanza kilichotokana na ghasia ama kushambuliwa tangu mwaka 1988. Wapiganaji hao walikuwa ni sehemu ya Walibya ambao walikuwa wanataka mabadiliko, lakini pia kulipinga na kupinga kuingiliwa kwa nchi hiyo na mataifa ya nje ikiwemo Marekani. Balozi John Christopher aliteuliwa kuwa balozi mwezi Mei mwaka 2012 akiwa kwenye ofisi za ubalozi mjini Tripoli, lakini alienda Benghazi, makazi ya wengine madogo ya ubalozi wa Marekani, kwa ajili ya shughuli maalum kabla ya kukutwa na maswahibu hayo. Wanasema usiku wa Septemba 11 wanamgambo wa Kiislamu zaidi ya 150 wanahusishwa na kundi la Al-Qaeda walivamia na kushambulia na kuwasha moto kwenye jengo kubwa na kusababisha vifo vya Wamarekani hao wanne akiwemo balozi huyo. Shambulio la tatu ni kuuawa kwa Rais John F. Kennedy. John F. Kennedy alikuwa ni rais wa 35 wa taifa hilo. Aliishi kifahari kwa kuwa alizaliwa kwenye familia ya kitajiri na ya wanasiasa huko Brooklyn. Kennedy alikuwa ni rais wa kwanza kuanzia mwaka 1961 mpaka mwaka 1963 alipouawa. Lakini katika muda huo mfupi ambao aliutawala, alionekana kuwa na ushawishi mkubwa na kuwa ni miongoni mwa vinara wa vita baridi, akielezea nguvu zake nyingi kwenye mahusiano pamoja na muungano wa Sovieti wa Cuba.
Kifo chake kiliacha simanzi kubwa kwa Wamarekani kwa sababu alikuwa anaonekana na dhamira ya kuleta mabadiliko makubwa nchini humo, ikiwemo mpango wake mkubwa wa kuondoa utawala wa Rais Fidel Castro nchini Cuba. Alionekana ni tishio kwa usalama wa Marekani. Aliuawa Novemba 22 mwaka 1963 kwa kupigwa risasi huko Dallas, Texas na mtu ambaye alitajwa kwa jina la Lee Oswald. Alikuwa ni mwanajeshi wa zamani wa majini. Oswald alitiwa nguvuni kwa kitendo hicho, lakini na yeye alitandikwa risasi na Jack Ruby siku mbili baadaye. Tukio la pili ilikuwa ni corona. Tangu kuibuka kwa janga la anga la corona mwishoni mwa mwaka wa 2019 limeathiri karibu mataifa yote ulimwenguni. Kuna visa zaidi ya milioni 220 vilivyoripotiwa ulimwenguni. Vifo vilivuka milioni 6.56, lakini athari kwa taifa la Marekani zimekuwa ni kubwa zaidi kutokana na nchi hiyo kuwa na idadi kubwa ya visa vya korona ambavyo vilifikia milioni 40.5 na vifo zaidi ya 662,000. Uchumi wa Marekani umetikiswa na janga hili na kufikia hatua ya tatizo la ajira kuwa ni kubwa kuwahi kutokea katika miongo kadhaa. Kinachoisumbua Marekani kuhusu korona ni kuongezeka kwa mzigo wa ajira. Kwa mujibu wa mtandao wa Brookings, wanasema zaidi ya ajira milioni 20.5 zimepotea katika kipindi cha chini cha miaka miwili ya kuwepo kwa janga la korona. Uzalishaji wa bidhaa pamoja na biashara haijawahi kuwa sawa Marekani tangu Disemba mwaka wa 2019, na hilo linaifanya nchi hiyo kuwekewa nguvu zaidi nyingi kutoa chanjo ya korona kwa watu wake na kusaidia nchi ambazo zinaendelea ili kuweka usalama na kurejesha katika nafasi yake. Shambulio namba 1 ni la Septemba 11 mwaka wa 2001. Tukio kubwa kuwahi kuitikisa Marekani ni tukio la kigaidi la Septemba 11, 2001 ambalo lilisababisha vifo vya watu zaidi ya 3,000. Washambuliaji wa kujitoa muhanga waliteka ndege 4 za shirika la ndege la Marekani na kuzitumia kushambulia kwa kuzibamiza kwenye majengo makubwa mawili, jengo la biashara la New York Trade Center na jengo la Pentagon, makao makuu ya jeshi la Marekani. Wanasema kwamba shambulio hilo ambalo liliacha zaidi ya majeruhi 10,000 limeisumbua Marekani kwa muda mrefu na kuamua kuendesha shughuli za kijeshi katika nchi za Iraq pamoja na Afghanistan na kufanikiwa kumua Osama bin Laden, kiongozi wa Al-Qaeda, kundi ambalo linatajwa kutekeleza shambulizo hilo na kuondoka katika utawala wa Saddam Hussein pale Iraq na utawala wa Taliban pale Afghanistan. Miaka 20 ya kuhaha na makundi ya wapiganaji ya Kiislamu likiwemo Al-Qaeda ambalo liliaminika kutenda shambulio hilo. Marekani imejiondoa katika nchi hizo na kusababisha kurejea tena mamlakani. Ilikuwa Agosti 30, vikosi vya mwisho vya Marekani viliondoka katika ardhi ya Afghanistan na kudhihirisha vita virefu zaidi ya takribani miongo miwili nchini humo, na ni vita virefu kuwahi kuendeshwa na taifa la Marekani. Kuondoka pia kwa vikosi hivyo kumekamilisha ahadi ya Rais Joe Biden wa Marekani kuahidi kumaliza vita hivyo na kuondoa vikosi vya jeshi kutoka Kabul mpaka kufikia Agosti 30 mwaka wa 2021, akisimamia pia makubaliano ambayo yaliyopitia kuhusu hatua hiyo. Kuondoka kwa vikosi vya Marekani na washirika wake nchini Afghanistan kumwarejesha madarakani kundi la Taliban ambalo mwaka wa 2001, takriban miaka 20 iliyopita, walifurushwa na Marekani ambao walianzisha vita kwenye ardhi ya Afghanistan pamoja na Iraki.